Na kila siku wanakuja hapo wanashindwa hoja, lakini hawakati tamaa, wanarudi. Wakija wanaanguka, hawakati tamaa, wanarudi. Na rangi ya Paulo iko nyuma yao ile pale, kafiri wa kizungu yuko pale, anaangalia namna wanavyomdhalilisha mtume wa Mungu, anafurahi, anachukua pale ripoti na picha zinazopigwa pigwa hapo, wanarusha Ulaya, basi wazungu wanazidi kuimonita Afrika. Kwa hiyo tunaendelea na mjadala sasa. Swali lilikuwa muuliza wao, sisi ndio tunauliza swali. Unaona wameenda kukaa chini ya mti dakika 10. Tunauliza swali kabla dakika 10 za kuazini, ambao hawana udhu watatanguliwa wakapate udhu. Tunauliza swali, yani Ukristo hauna nafasi, hata wakae chini ya mti hatuwahurumii leo, tuwezi kustahimili. Mwenyekiti wa Wakristo, tunaomba swali, tunakuulizeni, msikae mbali kinyemela nyemela.
Naam, bwana mwenyekiti, nakupata vizuri kabisa.
Sasa mbona mnakaa chini ya mti? Maana yake nini?
Sisi pia tuna mambo yetu kama jinsi wewe ulivyokuwa na mambo yako,
Mambo gani sasa ya kuweka duara kila siku hapo?
sio duara.
Kaeni hapo. Nini sasa? Mara mnazimia, mara mnafanya hivi.
Sasa nilikuwa na jambo moja, subiri basi, nilikuwa naomba jambo moja, muende kwanza mkaswali. Baada ya kutoka kwenye swala ndio tutaendelea na kipindi cha maswali na majibu. Kwa hiyo baada ya swala tutarudi kuendelea kwa swala, na muda wa kwenda kuswali tayari umekwisha kuwadia.
Haya, leo wamesema kwamba tukasali kwanza ndio tuje tuanze.
Mkaswali kwanza, baada ya swala tutakuja kuendelea, magharibi ishakaribia.
Tunaendelea kama kawaida yetu, na tayari naona wachungaji wanajipanga. Hoja yetu leo ni Muhammad. Nani aliyempa utume? Nani kampa utume? Alafu kutokana na lugha iliyotolewa na ndugu yetu katika ubinadamu Bwana Yohana Omari kwamba Muhammad, aya ambayo anaomba Mwenyezi Mungu niingize mwingizo mwema katika mji wa Maka na unitoe mtoe mwema katika mji wa Maka, ndugu yetu akaitengenezea maneno kuonesha kwamba Muhammad alikuwa na agenda fulani ya siri katika aya hiyo. Maneno ya kubadilisha maandiko ningelipenda yasitumike upande wa Kristo na upande wa Waislamu. Na mimi naamini walimu wangu hawana maneno ya kuichana Biblia au kubadilisha maandiko. Unapotoa aya kama hujui, uliza sababu nzuri ya aya. Kwa hiyo tunapomjaji Muhammad, jamani tuelewe Muhammad ni kiongozi mzito sana na ana wafuasi waliokuwa makini sana. Ana wafuasi waaminifu, waadilifu kabisa kabisa. Yaani ni sawa na kwenda Kisumu ukamtukane Odinga, utoki. Huu ndio ukweli wa Uislamu. Nenda Kisumu ukamtukane Odinga, hutoki bwana. Na mtume ni zaidi ya hao tunaowataja. Sasa tusitumie maneno kama vile tunataka kutoa matusi au kashfa. Tutumie hoja za kitaalamu zitakazoweza kusikilizwa hata na wasikilizaji. Na ninatoa hili hata kwa wahubiri wangu vile vile, kwamba maneno yatakayoonyesha kwamba ni matusi sasa au kinachohubiriwa ni chuki au kashfa, pande zote mbili naomba tuachane na maneno hayo, pande zote mbili. Mimi kama mwenyekiti sipendi Wakristo wasimame watoe maneno ya kumkashifu mtume au Waislamu watoe maneno yatakayojenga upande wa Kristo kwamba hii ni kashfa, sio mahubiri. Si vizuri. Waiteni watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mawaidha mazuri na hekima ikiwepo, na msiwatukanie dini yao wakaja wakamtukana Mungu wenu nyinyi wa kweli ambaye ni sisi Allah. Hii ni Mungu ametuwekea mipaka namna ya kuwahubiri wale watu. Na vile vile Mungu anatuambia kikojieni mshirikina akataka ulinzi kwenu basi mlindeni, na akitaka ubabe Mungu anasema piganeni nao mpaka wachoke kuoneni. Tena wajua wamekutana na wanaume kweli kweli. Kwa hiyo watakavyokuja ndivyo tutakavyokwenda nao, lakini sipendi tufike huko, na naomba Mungu atunusuru na hayo. Tunapenda amani, usalama, watu waendelee kujadiliana masuala ya dini, watu waingie katika dini ya Mungu katika njia ya amani na salama, wafundishwe dini.
Na upande wa Kristo, kama Mungu alivyotuambia, kuweni na ndimi nzuri, punguzeni jaziba na chuki, msitoe maneno makali yatakayoibua hisia tofauti na vile mnavyotegemea, yakatusababishia uvunjifu wa amani au kuvurugika kwa mkutano, au vyombo vya ulinzi na usalama vikaona mikusanyiko kama hii itakuja kusababisha umwagikaji wa damu, ni bora ipigwe marufuku mikusanyiko. Tusipende kufika huko. Tuwe na mipaka ya maneno pande zote mbili. Naomba nieleweke hivyo, pande zote mbili nieleweke hivyo. Kwa hiyo nafikiri mwenyekiti, upande wa wachungaji, nafikiri ujumbe huu utakuwa umeupokea na kuzingatia, naomba uthibitishe.
Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipatia nafasi hii. Sasa kwa sababu ni makubaliano tumekubaliana na ndio masharti ambayo tumewekeana, basi tuweze kuwaweka sawa walimu wetu wa pande zote mbili, wasitumie maneno ya kashfa kukashifu imani ya Kikristo au kukashifu imani ya Kiislamu, kwa sababu lengo letu ni kuweza kufundishana ili watu watakapoona ukweli waweze kupiga hatua na kuifuata ile imani ambayo wameona uthamani kwayo. Kwa hiyo jambo la pili ambalo ndugu mwenyekiti napenda kulitilia mkazo hapa, mmetuheshimu, mmetupa turubali, mmetupa viti, mmetupa na mic. Sasa kitu ambacho nilichokuwa naomba, hema ile ambalo mlitenga kwa ajili ya Wakristo, ndugu zangu nyie kweli ni Waislamu, ni ndugu zetu, ni marafiki zetu, lakini pia na nyie kwa sababu walimu wamewaheshimu, wamewapeni nafasi zenu, nyie mtuachie turubali ambalo mmetuheshimu mkatupatia. Lakini mnapotuzunguka nyuma ya turubali kidogo inaleta mtazamo tofauti. Nadhani Waislamu ni waelewa na watalifanyia kazi. Kwa mwenyekiti, kama tukizingatia hayo tutafika salama na watu wataelewa ujumbe wa neno la Mungu. Mwenyekiti, na mimi nathibitisha nimeyapokea na nimeyakubali, ila kilichobaki isiwe ni kusema na kuyatendea kazi. Ndugu mwenyekiti,
Haya, tunaomba sasa huko Waislamu, hebu ondokeni kwenye jukwaa lao, njooni huku, kwa sababu wao hawaishiwi malalamiko, wanakuogopeni kuliko wanavyomwogopa Mungu. Ndugu zanguni, nyie mnatisha Waislamu, nyinyi mnatisha Waislamu, tunatisha. Niliwahi kuambieni siku moja, wallahi, tulikuwa Afrika Kusini tunapanda ndege, tumeingia ndani ya ndege, bahati nzuri kulikuwa na wale tablighi wenye ndevu kubwa kabisa wameshika tasbihi zao, na wazungu wengine wanapanda ndege, tunakuja Maputo. Wale wazungu walivyochungulia wakaona watu wana madevu mengi, wakasema tupandi hii ndege. Unaona? Ndevu zimeheshimika ndugu zanguni. Sasa msipende kuwazingira wale nyuma, wanaogopa. Tunatisha sisi.
Alafu mwenyekiti, na viti vyenyewe mlivyotupatia wamevichukua.
Kwa hiyo
Haya, wewe mwenyewe unasema umepanda ndege ya Arabi, hata ndege hujui inafananaje. Kwa hiyo mimi nadhani tuendelee tu na mkutano, kipindi cha maswali na majibu, na viti vyetu mlivyotupatia Waislamu wamevichukua. Kwa hiyo tunaombeni mrudishe.
kwani wewe mbona umekaa hapo?
Nimekaa.
Unataka nani akae? Wewe umekaa, Chaka amekaa, huyo shewe sijui pasta wenu nani huyo katoka Dar es Salaam amekaa.
Walimu wamesimama huku nyuma. Muislamu hapa kaelewa kaleta kitu, ubarikiwe bana. Haya. Basi mimi nadhani kilichobaki tu, alafu na kesho mtupe meza na maji ya kunywa mtuletee.
Alafu
Unanitazama? Kwa sababu hapo nyewe mnakunywa maji, sisi hamtupi maji. Nyie vipi? Kesho mtuletee maji.
hebu tulia basi, we kafiri wewe. Yaani wewe tukupe maji upate nguvu ya kuwadhufisha Waislamu? Au masharti hatuwezi. Wewe ukija nyumbani kwa mtu utakachopewa lizika. Wewe umeingia nyumbani kwa mtu unapewa chai, wewe mimi kwangu nakunywaga ya maziwa, nipe maziwa. Nenda kanywe kwako. Kwangu mimi unakaa stingilumu unataka uingie mpaka chumbani. Tulia. Kwa tunaanza wakati wa maswali na majibu. Mimi nafikiri wote walioko huko ni Wakristo tu, hakuna Muislamu tena. Kwa hiyo swali linaulizwa wewe. Haya, Ismail, swali la kwanza dakika ngapi? 3. Wenye saa waweke standby.
Aya, nisomee 18:18.
18:18 Kumbukumbu la Taurati nasema
Ndio. Aha.
inasema
Ndio.
mimi nitakuondokeshea nabii.
Mimi nitawaondokesha, isome tu. Mungu anamwambiaje Musa?
Nasema
Ndio.
mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
Aha. Mungu anamwambia Musa, Nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, sio miongoni mwao, miongoni mwa ndugu zao. Endelea.
mfano wako wewe,
Nabii huyo atafanana na Musa. Endelea.
nami nitatia maneno yangu kinywani mwake,
Atatia maneno yake kinywani mwa huyo nabii. Endelea.
naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Ndiyo.
Hata itakuwa mtu asiyeyasikiliza maneno yangu atakayoyasema yule kwa jina langu,
Yule atakayeyasema kwa jina langu, huyo nabii atayasema maneno ya Mungu kwa jina la Mungu. Asiyesikiliza maneno ya huyo nabii, Mungu anasemaje?
nitalitaka kwake.
Sasa nenda sura ya 96 katika Quran, 96.
Sura ya 96 nasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Inasema, soma, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Tosha, tosha. Yaani Mungu anamwambia Mtume Muhammad, aya ya kwanza kabisa kumteremkia, anamwambia soma kwa jina la Mola wako. Na katika kila aya katika Quran imeanza na Bismillahi Rahmani Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu, kila aya. Sasa kama huyo aliyetajwa kwenye 18:18 kwamba Mungu anasema atayanena maneno ya Mungu kwa jina lake, sio Mtume Muhammad. Tutoleeni kwenye Biblia nabii yupi ananena maneno ya Mungu katika kila neno lake kwa jina la Mwenyezi Mungu? Tutoleeni.
Aya, mmelisikia swali eh?
Haya mwenyekiti, nimelipata swali.
Jibu swali, sio umelipata, jibu swali.
Haya, swali litajibiwa. Kwa una wasiwasi gani bana? Kila swali linaloulizwa hapa tunalijibu. Wewe tuna wasiwasi. Basi nipende kuchukua nafasi ya pekee kumkaribisha Mwalimu Fondo aweze kuwapatia majibu yaliyokuwa sahihi. Basi mwalimu, karibu kwenye mimbar, tunakuombea ukwafio kaunda hiyo. Nadhani kinyogoli toka amezaliwa hajawahi kuvaa. Batizo tutakuvalisha kaunda, maana kuna lalamika moja moja, wewe hata moja una kanzu yenyewe umeivaa tokea juzi. Wewe mwenyewe una kanzu moja kaa dawa. Basi
Aya, mwenyekiti, umeanza maneno kurusharusha.
si changamoto mwenyekiti.
Ngoja, unamwaga mboga, sisi tutamwaga ugali, usilalamike.
Haya basi, samani nimejikoa kwa bahati mbaya.
Haya, asante sana. Swali ambalo lipo mezani, wapi ndani ya Biblia nabii yeyote aliongea maneno akianza kwa jina la Mwenyezi Mungu? Nadhani hili ndio swali ambalo limewekwa mezani. Lakini kwanza naomba kurekebisha kitu kidogo. Rudia ile Kumbukumbu la Torati 18:18.
Inasema kwa jina la Yesu.
Twende vitu.
Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao,
Sasa naomba msikilizaji unayetaka kufahamu, kwanza naomba uchukue kipengele cha kwanza, ndugu zao. Chukua kipengele ndugu zao. Endelea.
mfano wako wewe,
Kipengele cha pili, mfano wa Nabii Musa. Endelea.
nami nitatia maneno yangu kinywani mwake,
Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Ina maana huyu nabii mfano wa Musa, kwanza anayoyaongea yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu amemtia maneno huyu nabii, kisha anasema maneno sio ya kwake bali ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Sasa subiri. Jambo la kwanza tuangalie huyu nabii ambaye anatabiriwa hapo, ambaye kwanza ametoka miongoni mwa ndugu zao. Kwanza tutaangalia ndugu zao kina nani. Jambo la pili, amefanana na Musa. Sasa wewe unaidai Muhammad, tutaangalia vipi huyu nabii alifanana na Musa kwa njia gani? Jambo la kwanza, huyu nabii anayezungumziwa hapo ni nani? Angalia reference ya Biblia inatupeleka Yohana 1 ngapi?
Inatupeleka
Yohana 1:45.
1:45.
Twende vitu. Sasa ni nani anayekusudiwa hapo? Twende.
Yohana 1:45.
Tembea muda baba.
Aya mwalimu naipata.
Nani anayekusudiwa hapo? Kwanza na kukosoa ujue sio Nabii Muhammad. Kwanza anayekusudiwa hapo katika 18:18 ndiye huyu.
Inasema 1:45.
Twende vitu.
Filipo akamwona Nathanieli
Filipo akamwona Nathanieli.
akamwambia, tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii,
Nini? Twende vitu. Nani huyo? Nani huyo?
Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Maliza vitu baba. Asante. Kwa hiyo kumbe maneno yaliyokuwa yanazungumzwa kwa Nabii Musa hayakuwa ya Nabii Muhammad, lakini huyo nabii ambaye kwamba anatiwa maneno na Mwenyezi Mungu anasema alikuwa ni Nabii Yesu. Hasa huyu Yesu, je, ni kweli alitiwa maneno na Mwenyezi Mungu? Yohana 7:16. Twende vitu haraka haraka.
Yohana 7:16 inasema kwa jina la Yesu.
Inasemaje? Ehe.
Basi Yesu akawajibu akasema,
Sasa huyu Yesu ambaye ndiye tunaona alitabiriwa 18:18 akafungua kinywa chake akasemaje?
mafunzo yangu
Sasa Yesu anasema mafunzo yangu mimi Yesu sio yangu mimi Yesu.
si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wazi kabisa kwamba dhahiri nabii huyu ni Yesu na maneno anayoongea siyo ya kwake, lakini Mwenyezi Mungu ametia maneno yake ndani ya Yesu. Ndiyo Yesu anapoongea anasema maneno haya siyo ya kwangu mimi Yesu, lakini ni ya yeye aliyenipeleka ambaye ni Mwenyezi Mungu. La kwanza hilo, la kwanza hilo. La pili, nabii huyu mpaka afanane na Musa. Sasa tumepata ni Yesu. Vipi Yesu anafanana na Musa? Tuangalie kuzaliwa kwao kwa haraka haraka. Kutoka 2:2, tupe vitu baba.
Kutoka 2:2 inasema kwa jina la Bwana.
Muda. Ehe.
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu.
Alafu akafanyaje? Subiri, zama za kuzaliwa Nabii Musa watoto wa wanaume walikuwa wanauawa. Sasa kwa kuwa wanauawa, Mwenyezi Mungu akamwambia mchukue huyu mtoto mfiche katika nchi ya Misri. Kweli Nabii Musa alipozaliwa watoto wanauawa, akakimbilia Misri. Tuangalie Yesu, je, naye wakati wake wa kuzaliwa kulikuwa kuna uawa watoto wanaume, kisha akatorokea Misri? Piga Mathayo 2 baba, haraka haraka, 2:16, 13.
Inasema kwa jina la Bwana.
Twende vitu.
Nao walipokwisha kwenda, na tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Akafanyaje? Twende vitu. Ehe. Aha. Kwa nini baba? Subiri. Subiri. Kwa hiyo zama za Bwana Yesu pia watoto wanaume wanauawa. Mungu akamwambia Nabii Yusufu, mchukue mtoto na mamaye ukimbilie Misri. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa wanaume wanauawa, watoto wadogo, akafichwa Misri. Nabii Musa alipozaliwa wanaume watoto wadogo wanauawa, akakimbiliwa Misri. Jamani, wanafanana hawafanani?
Wanafanana.
Wapi Nabii Muhammad zama zake za utotoni walikuwa wanauawa akakimbilia Misri? Mje mtuletee hapa.
5:45
Subiri kwanza baba, tunaenda elimu zao sasa, elimu yao. Tunaanza na Musa Kutoka 17:14. Twende vitu haraka haraka.
Kutoka 17:15
Inasemaje?
Umeisha muda.
inasema kwa
Asante, mbarikiwe sana.
aya.
Naam, basi Mwalimu Fondo ubarikiwe kwa elimu kubwa kabisa uliyoitoa kufundisha umma huu. Nipende kuchukua nafasi ya pekee kumkaribisha mwenyekiti ili aweze kuruhusu swali la nyongeza. Wakati huo tunapoendelea vizuri kabisa na kikao chetu, basi Bwana Mwaipopo karibu kwa swali la nyongeza.
Haya, mmemsikia huyu mwalimu kaunda suti kama Nyerere anakuja hapa ukafilisika kweli. Hivi Yesu na Musa wanaweza kufanana? Wakati Musa kapewa Torati sheria, Yesu kapewa Injili habari njema, wamefanana hapo? Yesu hakuoa, Musa kaoa, watafanana? Hebu Ismaili rudi tena. Unaleta na kaunda suti yako kama ya Nyerere hapa afu unadanganya watu. Wewe vipi wewe?
Waislamu takbir. Yaani nimemwekea mtego wa panya ameingia binadamu. Nimeweka mtego wa panya ameingia binadamu. Mtu mzima na kaunda zake. Hebu Waislamu, Wakristo wote si unaamini Yesu Mungu? Tito 2:13.
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Sasa Mungu vipi ageuke awe nabii?
Hapo sasa
Yaani kama pale angekuja takbir. Yaani hawa jamaa hawajielewi. Angalia mafundisho haya yanavyowachanganya. Mungu vipi ageuke awe nabii? Hawa watu hawajielewi. Hawajielewi, si wachungaji, wachungwaji. Alafu kaja hapa anatuambia eti Yesu anafanana na Musa. Kwanza kifo cha Yesu mmekichukua ni cha laana. Musa alikufa akazikwa 34:5. Mtume Muhammad alikufa akazikwa Madina. Musa inaonyesha wazi katika 34:5 alikufa akazikwa kama alivyozikwa Mtume Muhammad. Huko ndiko kufanana. Usilete matukio ya kuhesabiwa na matukio ya kukimbia. Yale ni matukio lakini sio kufanana. Maliza hiyo.
34.
34:10 mwalimu inasema, sikiza hiyo Kumbukumbu la Taurati, wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa.
Ndio. Takbir. Hakuna. Kwa hiyo Yesu anatoka kwa Israeli. Yesu anatoka kwa Israeli. Na Biblia inatuambia hajatokea tena nabii kama Musa katika Israeli. Sasa yule nabii atakuwa katika ndugu zao. Ndugu za wana wa Israeli ni nani? 4:21 Galatia.
4:21 inasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Ndio. Ndio.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi
Ndio. Ambaye ni Ismaili aliyekuja katika kizazi chake akamzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dakika mbili tayari.
Endelea.
na mmoja kwa muungwana.
Ndio.
Dakika mbili tayari.
Lakini yule mjakazi
Tulia kwanza niweke swali sawa. Endelea.
Dakika mbili tayari.
alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana.
Ndio. Tulia. Sasa hapa kuna ndugu Waisraeli, ndugu zao ni Waarabu. Swali langu liko pale pale, halijajibiwa. Yesu hafanani na Musa kwa sababu Mungu hafanani na chochote.
Dakika mbili tayari.
Swali langu bado halijajibiwa.
Aya, shuka. Ndugu zanguni, Ismaili kazungumza vizuri sana. Kama mwenyekiti sipendi nichangie hoja, lakini nataka niweke sawa hoja. Ismaili kazungumza vizuri sana. Katika aya aliyoitoa, Mungu anasema ataondokeshia nabii miongoni mwa ndugu zao. Akamuuliza Bwana Fondo, ndugu zao huyu nabii anayekusudiwa ni nani? Fondo akapanda akasema ni Yesu. Ismaili amerudi tena amesema la, Musa amekufa ana miaka 40, amepewa utume ana miaka 40, Muhammad naye 40, Yesu amekwenda kufa na miaka 30, tena kifo cha msalaba. Wamefanana vipi? Musa kapewa Torati ni sheria, Muhammad Qur'ani ni sheria. Huoni hao wamefanana? Kwa hiyo mwenyekiti, leta mwalimu tena ajibu hoja, atuonyeshe ni nani huyo.
Wakati namleta mwalimu, pia hata mwalimu Fondo amesimama hapo amefundisha vizuri. Alichokisema, amesema wazi kwamba matukio yaliyokusudia nabii mfano wa Musa, akatoa mfano kuzaliwa kwa Musa. Musa anazaliwa watoto wadogo wanauawa, pia akatoa ufafanuzi kwa nani? Kwa Yesu. Yesu anazaliwa, Herode anamtafuta apate kumuua, wakachukua akakimbilia Misri. Lakini kama majibu yametolewa kiufasaha zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tatizo lako wewe hujaelewa. Sasa kama hujaelewa, nimrudishe tena mwalimu dakika 3 aweze kukufundisha. Basi mwalimu Fondo, karibu kutumia dakika 3 kwa ajili ya kuwaweka sawa hapo.
Asante, napenda nimshukuru mwalimu wa Ismaili kwa sababu kweli unajua mfamaji hakosi kutapatapa. Anapoelewa anaongeza hoja nyingine tofauti na ile aliyokuwa amekusudia kuiuliza. Lakini hiyo ni kuonyesha ushindi wa Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi naomba tu kuingia kwenye hoja moja kwa moja. Naomba mfano wa pili katika elimu yao ambapo sikuwa nimeisema jambo hili, naomba kulirudia kisha nimalize usushi ambao unajaribu kuonekana hapa. Nisomee katika elimu yao. Hivi Musa naye alikuwa anajua kusoma, ili tuangalie kati ya Muhammad na Yesu nao kama nani kati yao atafanana na Nabii Musa. Kutoka 17:14 ile ile uliokuwa unaitoa mwalimu.
Inasema Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu.
Kitu gani? Bwana akamwambia Musa, subiri, anayeambiwa andike anajua kusoma hajui?
Anajua kusoma.
Kwa hiyo Nabii Musa alikuwa anajua kusoma na kuandika, ndo Mungu akamwambia soma. Sasa tuangalie kati ya Muhammad na Yesu, ili nani katika hao wawili anafanana na Musa. Tunaanza na Nabii Yesu, Yohana 8:6-8. Twende vitu haraka haraka.
Yohana 8:6.
6. Sasa tuweke mezani Nabii Muhammad na Yesu, nani atakayefanana na Nabii Musa?
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki.
Twende. Endelea.
Lakini Yesu akainama akaandika,
Yesu akainama akafanyaje?
akaandika
Ina maana anayeandika anajua kusoma na kufanyaje?
na kuandika
Kwa hiyo Musa anajua kusoma na kuandika, Yesu anajua kusoma na kufanyaje?
na kuandika.
Wanafanana hawafanani?
Wanafanana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aya, tumuulize mjomba Muhammad, je, naye anajua kusoma na kuandika? Suratul Araf 157.
Inasema ambao wanamfuata mtume
Twende vitu baba. Waislamu ambao Fata mtume aliye umi.
Nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika.
Sasa atafanana vipi na Musa huyu? Nyie Waislamu vipi mnataka mfundishwe? Yani hata nahau ya Kiswahili ya Qur'ani pia tuwafundishe sisi Wakristo. Hasa tuangalie ndugu zao, hawa ndugu za Musa. Lakini kabla ndugu za Musa alisoma Torati 34:10. Twende haraka tusafishe hiyo, kisha tumuonyeshe ndugu za Musa walikuwa ni kina nani. Twende vitu 10 Kumbukumbu la Torati inasemaje?
34 inasema wala hajainuka tena katika Israeli,
Hasa naomba Waislamu na Wakristo msikilize Kiswahili. Wala hajaondoka, si wala hataondoka, aione wala hajainuka, si wala, subiri mwalimu, wala hajainuka, si wala hatainuka.
wala hajainuka, hatainuka
Yani hata nao ya Kiswahili Waislamu tukufundisheni, wala hajainuka. Yani zama za Musa mpaka anakufa hajainuka nabii kama Musa. Maliza vitu baba,
katika Israeli nabii kama Musa ambaye Bwana alimjua uso kwa uso.
maliza. Sasa subiri, tangia nabii Musa azaliwe mpaka kufa kwake, nani nabii mwingine ndani ya Israeli aliongea na Mungu uso kwa uso? Yupo?
Hamna.
Kama yupo Muislamu uje tuambie nani.
Zimeisha dakika 3.
Asante, mbarikiwe sana.
Amina.
Naam,
Barikiwa mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi hayo ndiyo majibu ambayo ya swali lilokuwa limeulizwa, na kwa ratiba tuliyokuwa nayo ni zamu yetu sisi kuuliza swali, kuwauliza ndugu zetu, marafiki zetu Waislamu ili waweze kujibu. Basi nipende kuchukua nafasi ya pekee kumkaribisha Mwalimu Chaka uweze kutumia dakika 3 kuuliza swali, kuwauliza marafiki zetu Waislamu. Karibu.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipendelea niulize swali hili. Yaani swali hili nalirejesha kwenye mada, sababu ni kuwa makusudi hapa kuna watu wanataka kukwepa na kutuingiza kwenye mada zingine za Paulo na nini na nini, wakati wale hapa tunajiuliza wapi Mwenyezi Mungu anampa Muhammad utume? Kwa nini? Rudia tena kitabu Okeze Mtume Ukuba na Wanawe kwa dakika moja, alafu tunauliza swali. Ukurasa wa 12. Mwenyewe Muhammad tunamuuliza, we bana, kuna watu wanasema hapa wewe mtume umetokewa na malaika, wewe wasemaje? Anasemaje? Tuambie. Ndio.
Inasema basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe akamhadithia. Na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda, akataka afunikwe maguo.
Nabii yupi kando na Muhammad ambaye alikutana na malaika wa Mungu akabanwa akapata homa? Endelea.
Mara akawa anatetemeka kwa derema na anawewezeka na kusema, najihofia nafsini mwangu kuchezewa na mashetani
Anasemaje? Mimi najihofia kuchezewa na mashetani,
na kuniharibu akili yangu
wameniharibu akili mashetani, wamenizuga mashetani.
na kunizuga. Bibi Hadija pale pale akamdakia akamwambia, wacha hayo, sio yatakayokuwa nayo.
Aha. Tulia kwa sababu ya muda. Anasema mwenyewe mimi nahofia nafsi yangu. Mwenyewe anasema aliyekuwa pangoni. Wengine hapa tunamtetea. Sasa swali langu 42:52 nairudia tena kimakusudi ili akija hapa mtu ajibu.
42:52 ndani ya kitabu cha Qur'ani inasema, inasema na namna hii tumekufunulia wahai kwa amri yetu, ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani, lakini tumefanya kitabu hiki ni nuru ambayo.
Inasemaje? Ndio. Aha. Inatosha. Inatosha. Andiko linasema namna hivi tumekufunulia ufunuo, tumekufunulia wai. Kabla ya hii, kabla ya uteremsho huu tuliokupa, ulikuwa hujui imani ni nini wala kitabu. Ibada aliyokuwa akifanya kule pangoni ili aende kuminywa ilikuwa katika dini gani, katika taratibu gani, katika mwongozo upi? Na kama hakuwa na imani, asiyekuwa na imani anaitwa nani?
Muda umeisha.
Asante.
Haya mwalimu, nashukuru. Nadhani swali limeweza kusikika vizuri masikioni mwa watu. Sipende kulisherehesha sana nisije nikaharibu zikapatikana sababu. Labda nikukaribishe mwenyekiti ili tuweze kupata majibu ya swali hilo. Karibu.
Haya, ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, mmesikia swali la Bwana Chaka. Lakini swali analoliuliza linashangaza. Toka juzi ni swali hilo hilo. Alafu kitabu anachotumia kumhoji Muhammad ni kitabu chake. Sasa sijui kitabu chake Muhammad kitambomoa mtume wake tena jamani. Sasa sikufilisika huko. Haya, Saidi kaweke sawa swali la Chaka. Sio swali, ni maelezo tu. Dakika 5.
Weka sawa vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wamepita hapa kama wawili. Wa kwanza nafikiri mpya huyu, sijajua kaagizwa kutoka wapi, au labda alikuwa ana maradhi ametoka kupona muda si mrefu, leo amekuja kushiriki. Fondo nimesikia anaitwa hivyo. Naye ana mbwembwe zake kidogo, anasema kuna nahau ya Kiswahili Waislamu inawashinda sana. Lakini kati ya aibu, leo Mkristo jambo la kwanza anakiri kuwa Yesu ni nabii. Kwa tumezika hapa imani ya Kikristo ya kusema Yesu Mungu, leo tumeizika imani hiyo. Allahumma ighfirlahu warhamahu waskanahu makana fil janna.
Takbir!
Tumezika imani ya kwanza leo, manufaa ya mkutano huo. Alafu Yesu hawezi kufanana na Musa hata lepe. Muhammad amezaliwa kwa baba na mama, Musa kwa baba na mama. Atuambie Mkristo mmoja Yesu baba yake nani? Muhammad ameoa, Musa ameoa, mje mtuonyeshe mke wake Yesu nani? Muhammad amezaa, Musa ana watoto, aje Mkristo mmoja atuambie Yesu mwanawe nani? Muhammad amepigana vita, Musa amepigana, aje Mkristo mmoja atuambie Yesu alipigana na nani? Hakuna kitu Yesu anafanana na Muhammad na Musa. La, umeamua kuleta porojo. Hiyo tunaweka sawa, alafu tunakuja katika hili la sasa hivi. Kaja kijana wa Kikristo kasoma ukurasa wa 12 wakeze Muhammad wakubwa na wadogo, anataka kuchafua hii liko wazi. Muhammad anasema najihofia kuchezewa na mashetani, najihofia kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili. Ukimaliza pale, si anaweka wazi, Khadija akamtoa hofu. Kuhofia sio tukio lililotokea. Ukisema najihofia kukabwa nikipita njia hii, bado haujakabwa. Pita kwanza, ukikabwa ndio utaona kweli umekabwa. Lakini anakuja kufanya uzito katika kitu ambacho hakina msingi wowote. Akaweka swali. Swali lake katika Qur'ani 42:52. Hebu soma hiyo.
42 52 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
52. Naam. Changamka kidogo.
Na namna hivi tumekufunulia wahi
Angalia, anatoa haya ya kumtukuza mtume. Mwanzoni walisema Muhammad sio mtume. Sasa anakuja kutoa haya, Mungu anasema kamfunulia Muhammad wahai. Yeye mwenyewe anatoa. Yaani hao wanajisahau, unajua. Anatoa haya, Mungu anamwambia Muhammad namna hivi tumekufunulia wahai. Sasa unataka afunuliwe na nani tena? Wakati kashafunuliwa na Mungu. Endelea.
kwa amri yetu.
Tena kwa amri ya Mungu. Maliza.
Ulikuwa hujui kitabu ni nini
Angalia mapenzi ya Mungu. Muhammad alikuwa hajui chochote. Mungu mwenyewe kaja kamjulisha.
wala imani,
Na alikuwa hajui imani maana yake nini. Mungu kaja kamfunulia. Sasa wewe ulitaka afunuliwe na nani zaidi ya Mungu? Maliza.
lakini tumefanya kitabu hiki Qur'ani
Lakini tumefanya kitabu hiki Qur'ani ndio ni nuru ambayo kwa nuru hiyo
ni nuru, ambayo kwa nuru hiyo tunamuongoza tumtakaye
Mungu anamuongoza amtakaye, ndio Waislamu au sio nyinyi makafiri. Maliza.
katika waja wetu.
Katika waja wake Mungu mmoja wapo ndio Muhammad, kaongozwa na Mungu. Wewe roho inakuuma, unataka aongozwe na nani? Labda walikuwa wapendi Muhammad aongozwe na Mungu, walikuwa wanataka kama Yesu labda 4:1 Mathayo. Walikuwa 4:1 walikuwa wanataka hivi labda.
Mathayo 4:1 inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Inasemaje? Kisha Yesu kapandishwa na Roho nyikani. Yesu kachukuliwa na Ibilisi kaenda kujaribiwa. Maliza.
Haya, inayemalizia kusema akafunga siku 40 mchana na usiku,
Maliza. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Ibilisi sasa akamwambia Yesu, ikiwa ndo mwana wa Mungu. Sasa huu ulikuwa mtihani kwa Yesu, kapewa Ibilisi, wamekaa mlimani siku 40, wanazungumza, wanabadilishana mawazo. Hivi Muhammad angekaa siku 40 na Ibilisi tungekunywa maji sisi? Hawa watu walivyokuwa na chuki hao. Sasa hii ya Yesu kaa na Ibilisi siku 40, mafuta mazuri yananukia. Muhammad kufunuliwa wahai na Mungu, nyi mnaumia, mnataka nini sasa? Si hatujaelewa mpaka sasa hivi mnachotaka, mnataka nini? 48:29 Qur'ani conclusion. Oh, uje hapa kisomi, ili jukwaa zito, wewe unaliona tu imewekwa rangi nyekundu, ina maana hii.
48
Hii ina maana hii. Au maana yake ndio tunaumaliza Ukristo hivyo. Soma hiyo 29 Qur'an.
48 29 inasema
Inasemaje? Inasemaje?
48 inasema na walio pamoja.
29, changamka. Wewe 48 29. Anzia 28.
28 Yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake kwa uongofu na dini iliyo ya haki.
Changamka. Aha. Aha. Mungu anasema amemleta Muhammad Kwa uongofu na dini ya haki, ndiyo
ili aishinde juu ya dini zote,
Haya, dakika 5 tayari.
ili ishinde dini zote.
Na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi.
Maliza haya.
Dakika 5 tayari.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sasa wewe ukija utuambie wa nani?
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Qur'ani ishasema wa Mungu, wewe utuambie wa nani?
Allahu akbar. Allahu akbar. Haya, ndugu zangu Waislamu, raha sana kwa ushahidi wa Qur'an. Tayari Muhammad imedhihirisha kwamba ni mtume wa nani? Wa Mungu. Sasa ukipanda wewe fondo na kaunda suti zako kama za marehemu Nyerere, uje utuambie hapa Muhammad sio mtume, wewe unafikiri tutababaika? Wala tushtuki. Kwa hiyo mwenyekiti, lete mwalimu tena athibitishe swali la nyongeza.
Haya mwenyekiti, wakati niliposema saa zile kuhusu masuala ya kanzu, mimi niliomba radhi kwa lile nilokuwa nimelitenda, na kweli kuonyesha kuwa mimi ni mwadilifu, sijalirudia tena.
Si ndio nimejilipa na mimi nimejilipa.
Subiri basi. Haya, umelipa eh? Nimkaribishe mwalimu kuzitumia dakika 2 kwa swali la nyongeza.
Asante. Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, nakushukuru kwa sababu ya kumnasibisha mwalimu wangu na mzee Nyerere. Laiti ungemnasibisha na mjahidina kama Kikwete ndio ningeshangaa, lakini kwanza nakushukuru. Sasa hapa nirudi kwenye swali. Mimi nimesimama kwenye mimbari, nimeuliza baada ya kusoma 42:52, nikauliza huyu bwana pangoni amekwenda kufanya ibada. Ameenda kufanya ibada. Mungu anasema kwa mujibu wa hii Qur'an kwamba halikuwa hajui imani, na asiyekuwa imani, jamani mtueleze ni nani? Wala kitabu alikuwa hajui. Sasa nikauliza, pangoni ibada anafanya kwa taratibu gani? Kwa mwongozo upi? Ibada ya dini gani? Amekuja hapa Wakristo amejibu swali?
Hakujibu.
Amejibu swali? Ina maana akitoka pale yeye alikuwa tayari na majibu yake ya mfukoni, ila hakusikiliza nilichokuwa nikiuliza.
Hakujibu.
Kwa hivyo mimi sihitaji kurudia tena 42:52 Qur'an imesomwa na ikaeleweka vizuri. Aya inasema kabla ya kupewa Qur'an. Na hapa mimi niliweka tangulizi kwamba ukisoma Qur'an aya zote nyingi tu zinasema Muhammad mtume. Lakini huu utume kivipi? Kwa sababu huyu maneno yote ya Qur'ani mpokezi ni huyo huyo mmoja Muhammad kwa kipindi cha miaka 23. Kwa hivyo hata akisema Mungu anasema wewe mtume, anayetuambia hayo maneno bado ni Muhammad, ndiye anaambiwa tumsadiki kwamba Mungu amesema. Kwa hivyo bado msemaji pale ni Muhammad. Lakini kwa imani yako amepewa na Mungu. Sasa yeye ndiye anatuambia. Kwa hivyo njoo hapa bwana uliyesafirishwa kutoka Dar es Salaam ili uje kuutetea Uislamu usiangamie Mombasa. Njoo hapa utueleze huyu pangoni anafanya ibada katika dini gani, katika mwongozo upi, na hakuwa na imani, hakuwa hajui kitabu. Njoo hapa utufahamishe baba.
Naam mwalimu, nashukuru kwa kuweza kuuliza swali la nyongeza. Na mimi ni swali lile lile, lakini amelitilia mkazo ili aweze kupatikana majibu ya kinifu. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba nikupe majukumu mawili. Jukumu la kwanza, utupatie mwalimu ambaye atakayejibu swali hilo la nyongeza. Jukumu la pili, uweze kututangazia mada tutakayojadili katika siku ya kesho. Kwa hiyo mwenyekiti, nipende kuchukua nafasi ya pekee kukaribisha.
Aya, nafikiri aya Saidi Juma rudi tena.
Waislamu takbir. Salamu alaikum. Huyo anakuja hapa, wewe unaacha kuzungumza unamtaja Kikwete. Alafu nikwambieni tu sisi Waislamu, yani kanisa na Wakristo hakuna mtu anayewaumiza Tanzania sasa hivi kama Kikwete. Kesho kutwa inshallah atakwambia ni sababu. Ndio maana hawa ashati atiana ujinga anakuja analalamika. Kikwete mujahidina kama Kikwete. Hayo mambo tuachie watu wa kule, kina Pengo, maskofu wa kule waachie kule. Huku tupo kwingine kuna mambo mengine. Wakristo wa kule ndio wanalia na Kikwete, sio wewe. Wewe tulia, mwache Kikwete. Kapumzika Ikulu Tanzania, Dar es Salaam saizi ipo Magogoni kule, mwache. Hana shida na wewe Kikwete, mwache kama alivyo. Ukitaka habari za Kikwete utanitafuta kwa wakati wako. Waislamu takbir. Takbir. Sasa kaja hapa, mimi nilidhani ana cha maana au ana kipya. Anataka nimfundishe Muhammad alikuwa hajui imani ni nini wala kitabu ni nini. Namuingiza darasani. Na naomba kila mwenye akili timamu anisikilize vema sana. Unaposikia kabla ulikuwa hujui kitabu ni nini, Maana yake kwamba wewe sio kwamba huna dini, au maana yake si kwamba wewe huwezi kuabudu. Ukisikia kwamba hujui kitabu ni nini, maana yake haujapewa kile kitabu. Unaweza kuwa Muislamu na unaabudu kwa sababu tayari utaratibu zile ilham Mungu kashakupa wewe namna ya kuongoza, lakini haujashushiwa Qur'ani hata aya moja. Kwa anaambiwa hujui kitabu ni nini. Na anaposema swala la imani, imani ina nguzo. Muhammad alikuwa hajui kumuongoza mtu yoyote na kumuelekeza katika Uislamu. Anaona mtu anaabudia sanamu, anajua kuabudia sanamu ni kosa, lakini sasa nitamwambia usiabudie sanamu, aabudie nini huyu? Yeye hajui namna ya kumuongoza yule, yeye mwenyewe ana ile isa, utukufu wa Mungu anao katika nafsi yake. Sasa usiseme haya maneno ya kwangu mimi uko labda kinyogoli katumia jukwaa kuongopa, pengine twende na ushahidi 96:1 Qur'an. Hebu soma hiyo sherehe, wamemtumia sana Sheikh Farsi leo. Hebu soma hiyo sherehe wapate faida anachokitaka. Hivi wewe kuna swali duniani utauliza Muislamu ashindwe kujibu? Wewe Mkristo wewe. Kwa nini ni mdogo sana? Utauliza swali gani duniani Muislamu ashindwe kujibu? Uje utambi hapa, oh, kakwepa swali. Sisi wa kukwepa swali la wewe Mkristo mdogo namna hiyo, kifikra, kiupeo mdogo namna hiyo, tushindwe kujibu swali lako wewe? Bado katafute wengine waje hapo, labda kidogo utatafuta vipepeo vya kujipepea na sio kushindwa kujibu swali. Soma hiyo aya.
Inasema maelezo.
Naam.
Tumetangulia kusema
Ushatangulia kuelezwa
katika sura ya Adhuha,
katika sura Ad-Duha.
maelezo ya aya ya 8, Bwana wetu Muhammad
Aha. Kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapotajwa mtume wa Islam takieni rehema, bwana wetu Muhammad. Endelea.
kabla ya kupewa utume
Hapo tukio linalozungumziwa kwamba kabla ulikuwa hujui nini ni nini nini ni nini, ni kabla ya kupewa utume. Ehe.
alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu,
Unaona, kumbe anajua majitu makureishi yamepotea. Sasa yeye anachofanya ni huzuni na wasiwasi.
Haya, dakika 3 tayari.
Maliza.
naye hajui namna ya kuwaongoa.
Dakika 3 tayari.
Alichokuwa hajui Muhammad ni namna ya kuwaongoza.
Dakika 3 tayari.
Kwa Muhammad yeye kuabudu alikuwa anajua, alikuwa anamwabudu Mungu ipasavyo, lakini alichokuwa anataka ni namna tu ya kuwaongoza wenzake. Na Mungu akasikia kilio chake, akampa utume, akawaongoza, na ikawa sababu ya kupatikana makafiri waliompinga kama nyinyi hapo.
Dakika 3 tayari.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Haya, majibu safi kabisa yametolewa, majibu sahihi. Kwa hiyo ni wakati wetu wa kuuliza swali sasa. Kwa hiyo sikilizeni swali.
Hapana, kwa mujibu wa mkataba tulioingia tayari saa 2 kasoro robo imeshafika, na tukiuliza swali sasa hivi nasoma.
Saa ngapi sasa? Ngoja kwanza, tulia. Saa ngapi sasa wenye saa?
We. Sasa hivi ni saa 2 kasoro robo.
Bado tulisema azana ikiaziniwa mnaondoka. Swali la mwisho Abubakar.
Unajua mwenyekiti, ngoja nikwambie, kama azana ikiaziniwa tayari mkienda kuswali inategemea tutaishiwa wapi. Kwa hiyo labda cha kufanya tufanye hivi mwenyekiti, kesho, leo tumechelewa kuanza kwa sababu nyie mmechelewa kufika na ni sababu ambazo zipo nje ya uwezo wenu.
Naam.
Lakini sasa cha kufanya kesho tuwahi saa 9 kamili kama tulivyokuwa tumeingia mkataba. Sisi leo tumewahi, lakini nyie kwa bahati mbaya mmechelewa. Sasa cha kufanya tunaomba kesho tuweze kuwahi ili tuweze kwenda sambamba kwa muda na tuweze kupata maswali mengi zaidi. Kwa hiyo mwenyekiti, hilo ni ombi ambalo nalifikisha kwako. Cha kufanya sasa hivi tutangazie tu mada ambayo tutaijadili siku ya kesho. Basi mwenyekiti, karibu, tusilumbane sana, tuende tu kihekima na busara tuweze kufunga kikao chetu katika jioni ya leo.
Aya, kesho mada yetu ni Pasaka. Ni sikukuu ya wakina nani? Hapo vipi?
Haya, sawa, tumeipokea.
Pasaka.
Unasikia mwenyekiti?
Naam.
Sasa kwa sababu siku zote juzi mmefunganyie kwa dua, jana nyie, ngoja na sisi leo tuanze kufunga kwa dua basi, unasemaje?
Hatukusikiliza ni hivi chaka. Hatukufunga sisi tumefunga kwa imani yetu na upande wetu. Wala dua yetu isikushughulisha, ikuombei wewe. Na hata tukikuombea wewe huna msaada wote na hiyo dua.
Basi ngoja sisi tuombe.
Kwa hiyo tulia kwanza, hebu ngoja kwanza.
Basi ngoja.
Sasa wewe tatizo lako chaka, ukikaribishwa nyumbani kwa mtu kuwa mnyenyekevu.
Mimi sio chaka bana.
Wewe mwenyekiti, hebu tulia basi kwanza.
Haya, nishatulia.
Ustazi, tuombee dua hapo inshallah tuweze kutawanyika. Tulia kwanza, Waislamu tutulieni, iombwe dua na baada ya dua inshallah tuweze kutawanyika. Na inapoombwa dua tuinue mikono yetu, tuwe wanyenyekevu, kwa sababu tunamwomba Mungu aweze kutupa yaliyokuwa ya kheri na tuepushie madhara yote yaliyoko mbele yetu na nyuma yetu, na kila mwenye haja yake amwelekee Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulieni Wakristo.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين.
Amin. Amin.
اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، واخذل من خذل هذا الدين.
Amin.
اللهم اهد هؤلاء إلى صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Amin.
اللهم أيد من أيد هذا الدين محمد صلى الله عليه وسلم، واخذل من خذل هذا الدين بعزته وشرفه. اللهم انصر هذا الدين، اللهم خذها من السلف إلى الأعلى يا رب العالمين.
Amin.
اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان الذين يجاهدون بوحدانيتك وبكلمتك العليا يا رب العالمين. اللهم اهد شباب المسلمين إلى دينك المستقيم يا رب العالمين. اللهم أرهم الحق حقا، اللهم أرهم الحق حقا يا رب العالمين.
Amin.
اللهم انصر المسلمين في كل مكان في هذه الدنيا كلها، واخذل من خذل المسلمين في هذا المكان يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.